Wana FABIDIGO TV, ili ni tangazo kabla ya habari. Sikiliza tangazo hili. Ni mtaalamu Ken Jaja Garden kutoka Kimara au kutoka Mbezi, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, anawatangazia kazi zake hizo ni waterfall stone decoration na garden designing. Ni mtaalamu, unaweza kupata namba yake kwenye hilo tangazo, lakini pia usiweze uweza kusubscribe, kulike na comment. Oi, oi, yes, wana FABIDIGO TV, leo ni siku nyingine tena ambayo tunaleta vile vinavyotokea katika michezo. Leo tunahamia katika upande wa mnyama Simba Sport Club pale ambapo habari yake imetufikia kuhusiana na tetesi za usajili na jinsi wanavyoendelea kutangaza wachezaji wale ambao walikuwa wameongeza katika timu yao ambayo ni Simba Sport Club, yani wachezaji ambao wamesajiliwa na kuwatangaza kwamba wamesaini miaka fulani. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo katika FABIDIGO TV. Ya habari nilionayo inafurahisha kwa sababu ni kitu kimoja ambacho kinaonekana baada ya Simba Sport Club kutangaza wachezaji wale ambao wamewatangaza kwamba wamesaini, akiwepo Onana na yule Melody wa Kikong na wasanii na wachezaji wengine ambao wametangazwa kwamba ni wachezaji wa Simba kutoka pale walipotangazwa na kusainishwa mkataba kwamba watakuwepo katika msimu ujao, kwamba Simba Sport Club sasa tunayo hapa tunaiangalia katika mchezaji ambaye anaitwa Fabrice Ngoma, kwamba ni mchezaji ambaye anasubiriwa sana na mashabiki wa Simba kwamba ni jinsi gani, siku gani watakayomtangaza, labda ionekane ni live, sababu chini ya kapeti inaonekana kwamba amesaini mkataba wa miaka 2. Haya. Karibuni sana wana FABIDIGO TV. Ni habari ambayo imekuwa kweli baada ya tetesi kwamba Fabrice Ngoma amesaini Simba Sport Club, lakini bado hajatangazwa. Watu wengi wakitoa maoni kwenye TV yetu, nasi tukitaka kuwajibu kwamba jinsi Simba wanavyotangaza wachezaji wao, si wanatangaza, sio kwamba wanatangaza ovyo ovyo, wana taratibu zao. Inawezekana kwamba Fabrice Ngoma amemsainisha, lakini atakuwa wa mwisho kutangazwa. Kwa wale wote wachezaji ambao wanatangazwa hapo ni wachezaji ambao walishasainishwa muda mrefu na tetesi zilishaongelewa kwamba Simba Sport Club imemsainisha mchezaji Onana zamani, lakini bado alikuwa hajatangazwa, lakini Onana ndo akawa mtu wa kwanza. Kwa subirieni Fabrice Ngoma kwamba atatangazwa, ili habari iwe official kwamba mchezaji fulani amesainishwa na Yanga au na Simba au na Azam, lazima watangazwe kwenye official timu yao ambao ni Simba kama ni Yanga, kwamba wametangaza na kuposti kwenye mitandao yao, ndipo waandishi wa habari wengi wanakuwa na uhakika na watu wote wanakuwa na uhakika kwamba Fabrice Ngoma mchezaji Onana au labda Mayele tayari ni kandarasi yupo Yanga, labda amesaini mkataba mpya. Habari tulizo nazo sisi ni kwamba Fabrice Ngoma kama chombo cha habari tumehakikisha kwamba amesainishwa Simba Sport Club, lakini huko tetesi za kwamba ana kesi katika timu yake ya Al Hilal ni mipango ya yeye na Al Hilal, lakini alishasainishwa Simba. Habari ya kusema lini atatangazwa ni Ahmed Ali na muda wake ambapo atakuja kutangaza kwamba lini, labda wakiwa wanaenda kule kwenye makambi au vipi, hatujajua. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na ndio Fabidigo katika FABIDIGO TV. Wana FABIDIGO TV, ili ni tangazo kabla ya habari. Sikiliza tangazo hili. Ni mtaalamu Ken Jaja Garden kutoka Kimara au kutoka Mbezi, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, anawatangazia kazi zake hizo ni waterfall stone decoration na garden designing. Ni mtaalamu, unaweza kupata namba yake kwenye hilo tangazo, lakini pia usiweze uweza kusubscribe, kulike na comment.